Naam, waligani yetu wa Fety Media, it's another beautiful day. Tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari kem kem kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Na wacha nikumbushe tu kusubscribe kwa wewe ambaye ni mpya. Ehe, lakini sio kwa mpya tu, na hata kwa ambaye wewe ni wa kitambo pamoja na sisi, lakini ulikuwa maybe umesahau au ulikuwa uelewi kabisa kwamba okay, kuna vitu ambavyo naweza nikavifanya hapa vikanirahisishia mimi kupata habari kutoka Fety Media. Basi swala lenyewe ni kusubscribe na kuturn on notification, lakini jingine la ziada ni wewe kuinvite your friend here ili mambo yapate kwenda kuwa bam bam kabisa. So connect wenzako ili mradi tuwe chama kubwa la wana kutoka hapa Fety Media, na tuende kupata habari kiundani zaidi kupitia channel zetu hizi hapa za Fety Media. Aha, bana, leo nimekuja na jambo ambalo ni kubwa kubwa sana ambalo limekuwa likitikisa huko nyuma na kuzua maswali mengi mengi sana kwa upande wa mwanadada Nandy, baada ya kuonekana ni mwanadada ambaye ni ana utajiri wa juu sana kuliko mabinti wengine ambao katika game. Lakini apart from that, tutakuja huko, wacha nikwambie kwamba Fety Media tuko na deal na vitu ambavyo vingi sana, siasa, michezo, burudani ndo mahala pake, yani I mean entertainment, lakini vile vile swala zima la mikasa hapa na pale. So kama kwa miongoni mwa watu ambao wanatujua haswa Fety Media, huwezi ukaacha kuzungumzia mikasa, sababu mikasa ndio ilitutoa Fety Media mpaka leo tumefikia hapa. Tuko na studio nzuri, tuko na mazingira mazuri, maisha mazuri yanakwenda sababu ya mikasa. Lakini kumbuka kwamba mikasa ni swala zima ambalo linagusa jamii, so tukaamua tusiki upande huo pia wa jamii, wanakutana na yapi ambao wangependa kushare na wadau na wafuatiliaji wetu wa Fety Media sehemu mbalimbali. So tukaamua tuendeleze mikasa hiyo. So kuna baadhi ya days utakuwa unaona video zetu za mikasa. So don't forget to watch that, kwa sababu watch them all of them, wewe angalia tu ili mradi upate kupata funzo fulani kutoka kwa jamii ambayo inakuwa inakutana nayo. So make sure unafanya hivyo, subscribe, turn on notification, likes and share more and more. And let's go katika habari ambayo nimekusogezea ambayo inamhusu bibie Nandy, msanii mzuri kabisa mashallah, lakini vile vile kumbukwe ni msanii, ni mama, ni CEO, lakini pia ni mke wa mtu na mume wake ni mtu maarufu tu ambaye anajulikana kwa Billnass au William Limo. So kitu ambacho kimemkumba mwanadada huyu ambayo watu wengi wameshindwa kuelewa ni kwa nini kwa upande wake imekuwa ni ngumu sana kuweka wazi swala hili ambalo linaonekana kidogo aliko poa, aliko sawa na limezungumziwa sana, japokuwa inakaa jambo fulani ambalo anajitahidi kuficha ficha juu ya swala ambalo linamhusu msanii wake ambaye alibahatika kusainiwa katika lebo ya The African Princess, the firstborn of African Princess. Sababu Nandy alikuwa ni African Princess, lakini sasa hivi yeye ni CEO, so ni boss. Kwa hiyo alikuwa na mtu mwingine ambaye amemsign, so alikuwa yuko still mpaka sasa, kwa sababu ukienda katika page ya Yammy pale Instagram utapata kwenda kuona pale signed by The African Princess label. So ni vitu ambavyo vinaonekana viko vinaendelea na yuko katika chini ya lebo hiyo ya The African Princess. So ni ugomvi ambao ulikuwa umeonekana, kuna vitu fulani ambavyo vilikuwa vimeonekana kidogo ambavyo kama ilikuwa mwanadada Yammy alikuwa kama anataka kuchomoka, yani ile anataka kuchomoka The African Princess, lakini mwisho ya yote aliyekuja kutufunga mdomo ni baada ya Nandy mwenyewe kuja kuzungumzia swala hilo ambalo lilikuwa limezungumzika kwa kubwa sana kati yake yeye na msanii wake Yammy. Umeona eh? So katika interview fulani akazungumza kwamba mimi na Yammy we are so fine, lakini ikumbuke bana kuna mambo fulani au kuna age fulani ikifika, especially katika upande huu hapa wa music, ushajiunga, kuna kuwa na vitu kibao au ushawishi kibao ambao unakutana nao. So mimi kama mwanamke, na nukuu sasa alivyozungumza Nandy, mimi kama mwanamke nimekutana na hizo changamoto na nilipambana nazo. Na kuna baadhi ya vitu vinakufanya kabisa uache mziki kwa ajili ya adi mbalimbali ambazo kwa unapewa na watu ambao wanakufuatilia kipindi hicho kutokana na umaarufu wako. So yeye anasema mimi siwezi nikaruhusu mdogo wangu apate kupotea. So naona ni akili za kitoto, lakini atakaa sawa. Na kuna jingine ambalo alikuwa amezungumza kwamba confidence ya bibie hata kwenye swala la mavazi ya kisanii ilikuwa ni ngumu sana kumshawishi kuvaa nguo, kupiga mapicha na nini. So vitu kama hivyo Nandy alikuwa ameweka wazi kwamba zilikuwa ziko skendo za hapa pale, lakini issue ni kwamba anaonekana kama bibi Yammy ujana unamzingua, na kama zile tesema tulikuwa tumesikia kwamba anataka kutoka The African Princess zilikuwa za kweli, lakini kwa sasa hivi ziko katika process. So alizungumza sio The African Princess, lakini kukaa kidogo tukaja kumsikia ndugu yetu Yammy amepata kwenda kufanya interview katika media fulani fulani, na naye akazungumza na kufunguka ya kwake, na tunaona alikuwa hataki sana kumkanyagia bosi wake. We don't know, maybe ameshajifunza kile ambacho bosi wake ambacho alikuwa anataka akitambue au ajifunze kutokana na hilo, Au ni namna gani vipi? So tutakuja kumwona akaulizwa pale, he, vipi kati yako wewe na bosi wako Nandy, je, kuna usalama au mko good kama mwanzo? Sababu tunaona hata katika masuala ya kushare vitu vyenu katika music, kumsupport, na kipindi hichi Nandy yuko katika collab na nini, why hujashare na nini? So yeye akazungumza bana, ni swala tu ambalo kidogo yeye katoa ngoma yake na mimi nitoa ngoma yangu, so I'm trying to push it na yeye anajaribu kupush ya kwake, lakini sio kwa ubaya, ni kutaka tu kujaribu kupima uwezo wangu hapa nilipofikia. Je, bila yeye ninaweza nikaenda? Sometimes bwana, ukishakuwa katika level fulani hivi, you have to do yourself, fight for yourself, kwa sababu sio kila siku tu basi mtu utapata kusaidiwa. Doesn't matter kwamba ni ndio ni CEO and she's supposed to do that for you, lakini kuna baadhi ya vitu inabidi ujiongeze ili mradi mambo yasiyo mengi. So alikuwa ameyazungumza haya bibie Yammy na akasema mimi na bosi wangu we are so fine and nothing ambacho kinazungumzika kwamba hatuko sawa, hakuna kitu kama hicho, tuko sawa kabisa. So this time around tupata kusikia tena tetesi ambazo zinahusiana na masuala haya ya bibie kutakwa pengine na lebo kubwa zaidi na kuendelea kumwekea madau makubwa zaidi, lakini kitu ambacho kinaonekana kinamfunga hapo ni mkataba. Ehe, umeona eh? Na nikumbushe kwamba Nandy akasema it's okay, kama anataka kutoka ni sawa, lakini issue nzima ni mkataba. Unajua, akazungumzia akatoa mfano kwamba hata yeye alitoka kusimamiwa na brand fulani vya music, alikuwa ndani ya miezi miwili akapendwa na wengine, so pesa ikawa imeongezeka pale, akabahatika kuchukuliwa. So kitu ambacho kizungumzia mpale huu ni kwamba anybody ambaye anamtaka Yammy, it's okay, you can come and take her, lakini ufuate procedure, ufuate zile protocol zote ambazo zitakuwa zimewekwa sasa pale katika lebo yao, sheria zao kwamba okay, unataka this artist here, don't convince this artist ukiwa nje ya mkataba, njoo saini mkataba, lipa hela ambayo imefikia hapa mpaka sisi mpata kumfahamu, then mchukue, nenda kafanya naye kazi. So ni binti fulani ambaye anaonekana ni yuko very very smart kwenye upande wa maswala ya maokoto, yani hataki ile vitu vikawa simple tu. Ehe, na ndio maana tunaona hata kuna baadhi ya wasanii wengi kuchomoka katika lebo inakuwa ni ngumu kutokana na mkataba ambao wanakuwa na sign kipindi hicho, wanakwambia wenyewe watu wa mtaani kwamba kipindi wakiwa na njaa wana sign faster faster bila hata kuuliza. So ni vitu fulani ambavyo vinaonekana kwa wasanii vimekuwa ni kama ni kawaida, ambao wale hususani wale ambao wanaenda kwenye lebo kusaini mikataba kwa furaha zote kipindi hicho wanajitafuta, lakini wakishajipata tunakuwa maneno yanaanza kuanza chuki za hapa na pale, kwa kuto kuwaheshimu mabosi zao na vitu kaa hizo hapa ambavyo kidogo vinakuwa haviko live. So ni vitu kama hivyo ambavyo vinaendelea kwa upande wa wawili hao, za chini chini na kupa hizo kuhusiana na Nandy na msanii wake Yammy Vurugumati, nakwambia huko hakushikiki, mambo yamezidi kuwa moto moto kabisa. So sisi tukae pembeni and then tuangalie kitakachokuwa kina happen, na chochote ambacho kita happen basi tutakusogelea chini ya kupendwa ya Fety Media. Nakupenda sana.